Wadharaba Allahu mathalan qaryatan, Allah anapiga mfano wa kijiji wa mji mmoja huko uliopita kabla ya ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kanat aminatan mutmainna, ulikuwa mji ule una amani, una utulivu, watu wake wanaishi kwa amani na utulivu. Yaatiha rizquha raghada min kulli makan, riziki yake inakuja kila sehemu, watu hawahangaiki, hawana tabu, hawana dhiki, maisha yao Allah ametia baraka, kila mmoja ana neema, riziki imetanda. Yatiha rizquha raghada min kulli makan. Fakafarat, shukurani ya utulivu wa miji, utulivu wa majumba yao, utulivu wa maisha yao, wakaona yote si lolote si chochote. Fakafarat bianumillah, wakakufuru neema ambayo Mola wao alokuwa amewapa hiyo. Faadhaqahu Allahu libasa aljui walkhawfu bima kanu yasnaun, Allah akawavisha vazi la hofu na njaa kwa yale ambao walikuwa wamemkufuru Mola wao. Leo angalia katika miji, haikuwa Rwanda hii, wakafa malaki ya watu jirani tu hapa, ambao kuna mpaka kati ya Tanzania na Rwanda mwaka 94. Burundi hii si ni hawa hawa majirani zetu? Ulitegemea wewe Muislamu raia wa Syria aje Mwanza kuwaombaomba, anasimama kwenye mlango wa msikiti. Ulitegemea siku moja ingelikuwa hali hii? Ulitegemea leo wakimbizi wanakufa wa Libya kuhama kuelekea katika nchi za Ulaya, wengine wanauawa, hawafiki, maboti yao yanazamishwa. Watu wa Libya Allah aliwaruzuku neema, neema, watu wanalipwa fedha, hawafanyi kazi. Gaddafi amejenga misikiti Tanzania, Dodoma, angalia msikiti ule, nenda Uganda, nenda Burundi, nenda kote. Raia ambaye haoi anapewa fedha aoe na mshahara na nyumba juu. Wakaona si lolote si chochote, wakakufuru neema ya Allah. Leo wanakwenda kwenye mapipa kutafuta chakula. Sasa ndugu zangu, kila mmoja ni wajibu wake kuchunga neema hii ambayo Allah alikuwa ametupa. Alam tara ila alladhina badalu ni'mata Allahi kufran wa ahallu qaumahum dara albawar jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqarar. Neema yoyote ambayo Allah amekuruzuku wewe, ukiipiga teke ukaiona haina thamani, Allah atakuadhibu, Allah atakuadhibu. Mimi, wewe, jamii nzima, tuwe ni watu ambao wakutetea amani.